Ni aje mambo wapenzi watazamaji, hope mpo vyema kabisa na mnafanya vizuri kwenye chochote ambacho mtakuwa mnafanya muda huu. Kama mnavyojua, kazi yangu kubwa mimi ni kuhakikisha nawaletea uhondo kila kona, uhondo kila mahali. Cause hiyo ndo shughuli yangu kubwa, kukufanya upate habari zote motomoto kutoka vipande mbalimbali. Kwa sasa nimekuletea uchambuzi wa exclusive interview ambayo alifanya Diamond Platnumz wakati yupo zake huko London alipokwenda kufanya show ya launch ya EP ya 4 ama First of All EP ambayo tayari ipo sokoni na ikiendelea kufanya vyema. Of course kashatangaza tour sehemu tofauti tofauti na kashaanza kufanya. London alikwenda na kuna matukio mengi ambayo yametokea. Nimeshakusogezea story mobs kutoka vipande hivyo nikakupa mrejesho. Sasa moja pia kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya huko, alifanya exclusive interview na akafunguka kindakindaki kuhusiana na swala zima ambalo mama yake alilifunguka miezi kadhaa iliyopita lika break internet kinoma noma, na hiyo ilikuwa ni baada ya mama mzazi wa kwake Nasibu Simba Diamond Platnumz kuanika wazi kuhusiana na yeye Diamond Platnumz kuwa mtoto wa mzee Nyange na sio mzee Abdul kama ambavyo sisi tulikuwa tumezoea. Sasa hicho kitu kili break internet kinoma noma, watu wakajiuliza why all over the sudden, kwa nini sasa? Wengine wakawa wanasema mzee amekuwa hapendwi na mama Dangote kwa muda mrefu, kwa hiyo ni figisu figisu mzee Abdul. Sasa hapo tunamzungumzia. Sasa Diamond Platnumz hakuwahi kufunguka chochote on how ilikuwaje mpaka yeye hakuishi na baba yake mzazi. Sasa akiwa huko kwa mara ya kwanza akafunguka na kueleza kwa uwazi kabisa kwamba mama yake mzazi Bi Sandra ama mama Dangote hakuwa anafahamu kama Diamond Platnumz alikuwa mtoto wa mzee Nyange, bali muda wote huo alijua mtoto wake ni mtoto wa mzee Abdul, na hilo wamekuja kulijua miaka kadhaa tu iliyopita. Actually ameeleza ni miaka 3 ama 2 iliyopita, na ndio alijua rasmi kwamba yeye hakuwa mtoto wa mzee Abdul na alikuwa mtoto wa mzee Nyange. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho mama Dangote kilimfanya mpaka akaamua sasa kuchunguza chunguza mpaka kugundua kwamba mtoto ambaye yeye kamlea muda mrefu akijua ni mtoto wa mzee Abdul, kumbe sie wa mzee Abdul bali ni mtoto wa mzee Nyange. Na sijajua wametumia vigezo vipi mpaka kumkataa mzee Abdul kuwa baba mzazi wa kwake Diamond Platnumz na instead akawa mzee Nyange. Na tunajua tayari ipo wazi Diamond Platnumz kashawatambulisha kaka zake watatu ambao ni wa upande wa baba yake, yani kwa mzee Nyange, ambaye ni Idi Santos pamoja na Ricardo Momo na ye mwenyewe Simba, wanakamilisha timu ya mtu tatu. Lakini pia kwa mzee Abdul tulikuwa tunajua Simba kwa upande wa baba yake wako wawili, yeye na Queen Darleen. Sasa mambo yameshakuwa mengi sana na Diamond Platnumz anashindwa kuelezea kwa upana zaidi kuhusiana na hili swala, ukizingatia linamhusisha mama yake mzazi, mtu ambaye yeye anamthamini sana, anamcherish na kumpenda kinomanoma, na huwa hataki kusikia any negativity kumuhusu mama yake mzazi. Lakini ndo hivyo, kuna baadhi ya mambo cannot be controlled, na imetokea na inabidi tu yapatiwe ufafanuzi, hata kama itakuwa ni too much to ask. Sasa Simba ameeleza hakuwa anafahamu kama yeye sio mtoto wa mzee Abdul, na maisha yake yote alimheshimu, kumpenda na kumchukulia mzee Abdul kama baba yake mzazi, na hata baada ya kujua kwamba mzee Abdul sio baba yake mzazi, still love ambayo ameendelea kushawa kwa mzee Abdul imeendelea kuwa same same. Ndicho alichokisema Diamond Platnumz. So pia Wengi wana doubt kuhusiana na hilo kwa sababu always Diamond Platnumz alikuwa akimtenga tenga fulani hivi mzee Abdul, na alikuwa akimsaidia mara moja moja. Alishawahi mpaka kutafutiwa misaada kwa watu baki, ili hali kijana wake yupo akiwa anatajwa kumiliki kitita kirefu sana cha pesa. Pia zimekuwepo skendo kwamba mzee Abdul hata akipewa vipi sio mtu wa kushukuru, na mara zote amekuwa akitupa lawama cause amekuwa akitamani kuishi maisha ambayo anaishi Mama Dangote. Mambo ni mengi sana kwenye haya maswala ya kifamilia. Sione familia ya mtu imesimama, jua nyuma ya pazia kuna vitu vingi sana sana sana. So kutokana na hiki ambacho amekifunguka Diamond Platnumz, kuna baadhi ya mashabiki kwa social media wameanza kuibua story wakisema mama alikuwa noma nomile, ndio maana pia aliweza kufikia hatua ya kuzaa na mtu ambaye pia baadaye akagundua sio mtu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kuchanganya changanya watu, ujana wake ulikuwa wa moto moto kinoma noma. Na ukiangalia ana watoto wawili, Diamond Platnumz pamoja na Esma, hao ndo damu yake kabisa ya kuzaa, na wote ni watoto wa baba tofauti tofauti. Ukiangalia kwa kesi ya Diamond amepata mkanganyiko kwa mababa, lakini Esma baba yake ni mtu mwenye asili ya huko Asia, ndio maana Esma ana asili ya Uarabu Arabu fulani hivi. So pia hatujawahi kujua ni nani, na Esma mwenyewe hajawahi kufunguka baba yake mzazi ni yupi. Vitu vyote hivi vimebaki kuwa undefined na vimeendelea kusababisha mistori ya hapa na pale, na pia vimekuwa vikifanya familia hii izungumziwe na kusemwa kwa mambo mengi sana sana sana. Na wengi wamekuwa wakiijaji negatively familia ya Diamond Platnumz, licha pia ya baadhi ya watu ambao wanawafahamu vyema kudai kwamba kwa nje wanaonekana Waswahili sana, watu wa kusengenya, watu wa visa visa, lakini kwa watu ambao wanawajua ni watu fulani hivi very very cool, watu poa na easy to get along with. Sasa ni yapi ya ukweli mie sijui, na kwa sababu vitu vinavyosikika ni vingi, wanakwambia Waswahili ya kuambiwa ukiongeza na ya kwako unapata jibu sahihi. Kwa sasa niseme mie sijui ni kitu gani kinakwenda kutokea, lakini kitu kimoja tu ambacho nina uhakika nacho kwamba likitokea jambo lolote jipya limetokea ambalo lita trendi, lita make headline ama lisitengeneze headline, lakini likawa ni very influential for you to know, nitakachofanya nitakuja hapa kukujuza pia. Na ili uwe wa kwanza kuyajua hayo, unachotakiwa kufanya ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe hapo kuendelea kubaki hapa hapa kwa kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu kwa kufanya hivyo jua fika kwa upande wangu utakuwa umetisha sana kufanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa sasa sina lingine la kukwambia wewe zaidi ya neno kwa heri.